Tembo wakiingia katika maeneo yetu, wananchi wataendelea kupata hiyo adha, mazao, vifo na vitu vingine ambavyo wanakutana navyo, hasa sisi ambao tunatoka katika wilaya ambazo zinapakana na hifadhi katika nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kama haitoshi, lazima tuende na serikali lazima ifikirie mikakati ya zaidi ya haya ambayo inahitaji hapa. Mfano, unaposema tunaenda labda Serengeti, unampeleka mtalii. Je, huyu mtalii anahitaji kuona tembo 1000 au 10,000? Bila shaka mtalii huyu anahitaji kuona tembo mmoja, wawili, watatu waridhike. Sasa kwa nini serikali isifikirie kuvuna tembo hawa na kuwaweka kwenye kanda, kwenye zone mbalimbali, ili tupunguze hizi athari ambazo wananchi wanazipata katika maeneo ambayo hifadhi inazunguka? Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Spika, serikali inatakiwa ije na mkakati wa kupanga ardhi ya nchi hii. Unapoongea habari ya shoroba zimevamiwa na kujengwa, ni kwa sababu hakuna mipango mikakati ya matumizi ya ardhi. Hakuna mawasiliano, hakuna mashirikiano kati ya sekta ambayo inajua hapa ni shoroba na sekta ya ardhi. Kwa sababu sekta ya ardhi inagawa ardhi, mtu anaenda kujenga kumbe ni shoroba. Hakuna hiyo mipango mikakati. Ni muhimu sana ikazingatiwa. Swala la mwisho, Mheshimiwa Spika, wananchi wakipata adha hii, hichi kinachoitwa fidia, kifuta jasho na kifuta machozi, hii ni hadithi ambayo haitekelezeki. Mwananchi anaharibiwa mazao, anajaziwa fomu, anafanyiwa tathmini, anaambiwa atapewa kifuta jasho, miaka na miaka hakuna cha kifuta jasho.
Taarifa.
Mwananchi ana familia anapoteza mtu kwa tembo kuuawa,
Taarifa.
Kengele ilishagonga Mheshimiwa, asante sana.
hakuna hicho kifuta machozi. Ni kidogo, hakiendani na uhalisia, lakini hakitolewi kwa wakati. Hili ni janga tunahitaji, Mheshimiwa Spika, tunahitaji wananchi wetu, unapomwambia utalii ni muhimu kwa taifa, afili hiyo umuhimu wa taifa kwa yeye kuishi kwa amani katika mazingira yetu.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Shukrani. Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Spika, na mimi naomba kwa dakika chache nichangie hoja ambayo Mheshimiwa Angellah Kairuki, Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, ametoa taarifa ya wizara yake. Ni kweli kwamba sisi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni wadau katika mpango wa kuhakikisha kwenye yale maeneo yenye ushoroba ambao unaunganisha hifadhi na hifadhi, kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii tunafanya kazi ya kutengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi, na kazi tunayoifanya ni kuhakikisha vijiji vile vinavyopakana na hifadhi vinakuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi, na vile vile kuendelea kusisitiza kwa viongozi wa vijiji na viongozi wa serikali kwenye wilaya ambazo zina vijiji vinavyopakana na hifadhi kuisimamia ile mipango ya matumizi bora ya ardhi. Nia hasa ni kuhakikisha wanyama wanapopita kwenye zile shoroba hawaingiliani na shughuli za kijamii za wananchi, na wakati mwingine kulazimika kuingia kwenye maeneo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, nithibitishie bunge lako maeneo yote ambayo tayari Wizara ya Maliasili na Utalii imetushirikisha, tumeshafanya mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji zaidi ya 21, lakini ziko shoroba nyingine ambazo tunaendelea kufanyia kazi, na sisi tunaamini kama mipango hii itakamilika na vijiji hivi vitazingatia matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji, basi inaweza ikapunguza kwa upande wa matumizi ya ardhi mwingiliano baina ya wanyamapori na wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante.
Mheshimiwa Bahati.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na mimi ninashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba taasisi ya utafiti wa wanyamapori tunayo haja ya kufanya utafiti, kwa sababu kila tembo wanapopita tunaambiwa ni ushoroba, lakini sasa hivi staili ya tembo ambao wako Mbarali wanatoka hifadhini wanaenda kuvamia mazao ya wananchi na wanarudi hifadhini. Miaka ya nyuma tulitarajia tembo akipita kutoka hifadhi ya Ruaha kwenda pale Kipengere, lakini kwa sasa Mheshimiwa Spika, hawa tembo ni dhahiri wamenogewa na mazao ya wananchi. Kwa hiyo ipo haja ya hii taasisi ya tafiti ifanye tafiti na waje na majibu sahihi. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali inafanya uwekezaji mkubwa, inajenga vituo kweli, na kwa mfano Mbarali, laiti tungevitumia vizuri vituo vyetu, kile cha Ikoga Na kituo chetu kile cha Nyota kingeweza kudhibiti tembo. Leo Mheshimiwa Spika, hata gari la doria hakuna pale. Watawezaje kupambana na tembo? Sisi tunawapigia simu, tukishaona wananchi wakishaona tembo wanaanza kutoka hifadhini, wanatoa taarifa, lakini hata vifaa kwenye hivi vituo hakuna. Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Maliasili imefanya kazi kubwa, imetrain vijana wengi kuwapa mafunzo ya kupambana na hao. Sisi Mbarali tulipowasiliana na wizara wakasema hawana askari wa kutosha. Tukawaambia tunaomba mtumie hawa vijana mliowapa mafunzo. Wameomba milioni 25 huu mwezi wa tatu, hata malipo ya kununua vifaa kwa wale vijana hawapewi, watafanyaje kazi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni dhahiri Mheshimiwa Spika, janga hili ni kubwa, pamoja na kazi kubwa ambayo wanaifanya serikali, lakini ni lazima tuweke mkakati wa dharura. Wananchi wetu wanapoteza maisha. Kaka yangu hapa Nachingwea watu 16 wamepoteza maisha. Mbarali sisi Innocent tumemzika wiki mbili zilizopita, amefariki kwa kukanyagwa na tembo. Kwa hiyo hili jambo Mheshimiwa Spika ni la dharura, ni lazima serikali ije na mpango wa kutuhakikishia usalama wa wanambarali na maeneo mengine.
Taarifa.
Lakini Mheshimiwa Spika, samahani kwa kumalizia, wananchi wa Mbarali kwenye vijiji hivyo nilivyotaja, mazao yao yote kama nilivyokuambia, tatizo hili limeanza tangu mwezi wa pili, hakuna kilichofanyika, mazao yao yote yameliwa.
Taarifa.
Tunaomba serikali ione haja ya kuwasaidia chakula wananchi hawa. Mheshimiwa Spika, asante.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, kuna hoja hapo ya fedha zilizoombwa kwa sababu maaskari hawatoshi. Kwa hiyo wale wameomba walioko kule ili wasaidie kufukuza hao tembo. Lakini pia nakumbuka, waheshimiwa bunge, mtakumbuka katika taarifa hii kamati maliasili ya ardhi, maliasili na utalii, zile fedha zilizokuwa zimetafutwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo zilikuja kipindi kile cha Uviko 19, wizara mbalimbali zilipewa pesa, wengine vituo vya afya vikajengwa, wengine shule, wengine madarasa. Maliasili walikuwa wanunue magari, kama nakumbuka vizuri. Mwenyekiti wa kamati, niko sahihi? Washa kisemeo,
Uko sahihi Mheshimiwa Spika.
ilikuwa wanunue magari.
Ya.
Yameshakuja yale magari ama bado?
Magari yalikuwa yananunuliwa kwa maana kila taasisi ndani ya wizara ilikuwa ina idadi yake ya magari ya kununua. Kwa taarifa tulizonazo kwenye kamati, magari yale, sehemu kubwa yale magari kwa yameagizwa yalishafika.
Mheshimiwa Waziri, kuna hoja ya huko Mbarali ambako tembo wamekula hakuna gari ya doria na pia pesa haijakwenda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa upande wa hoja ya magari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge iko katika mpango, lakini vile vile pamoja na mradi wa Uviko tunao pia mradi ambao tumesaini na taasisi ya GIZ wa bilioni takriban 13, na katika mradi huo vitendea kazi ikiwemo na magari pia imo. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, tutakapokuja kusoma bajeti yetu, tunashukuru tayari tumekuwa kila mwaka tukifanya makusanyo kupitia taasisi zetu za uhifadhi, na tunayo 3% ya makusanyo ya taasisi zetu inapaswa kwenda katika uhifadhi, na bahati nzuri safari tumeruhusiwa kwamba hazitaenda kwenye mfuko mkuu, tutapata retention na kubaki na fedha hizo kwa ajili ya kuweza kufanya hatua au afua za moja kwa moja, na tunaamini kupitia hatua hiyo kuanzia mwezi Julai basi itatuwezesha kuweza kuchukua hatua za haraka ikiwemo vitendea kazi kama magari, vilipuzi, baruti pamoja na vifaa vingine. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hilo litatekelezwa. Kwa upande wa ajira, kwa miaka mitatu tumepanga kutoa ajira takriban 1187, na ndio maana kwa sasa, kwa sababu hatuwezi tukaajiri watumishi wengi zaidi kwa wakati mmoja, tukitambua ukubwa wa maeneo yetu ya uhifadhi, ndio maana tunaendelea pia kushirikiana na halmashauri zetu kuwatumia maaskari wanyamapori wa vijiji, kuwapa mafunzo, kuwapa sare, kuwapa vifaa, lakini vile vile kuwapa posho kidogo ili waweze kutusaidia katika zoezi hili la doria kwa kushirikiana na askari wetu wa uhifadhi, lakini pia na askari wengine wa mgambo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifuatilia hilo pamoja na fedha zingine zinazohitajika katika maeneo mbalimbali. Azma yetu ni kuhakikisha kwa kadri inavyowezekana kuleta ufanisi kwa watendakazi wetu kule chini. Tunajua wao ndio wanafanya kazi kubwa sana, tukitambua changamoto hii ambayo imeenea katika maeneo mengi.
Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja pia ya kama unanusu nijibie zote au ni hii
Asante sana.
Taarifa.
tu.
Hoja ya nini?
Alitoa hoja ya TAWIRI kuendelea na utafiti.
Hiyo ametoa ushauri, kwa hiyo ule unapokea tu.
Nimhakikishie. Okay, na Mheshimiwa Spika anapokea ushauri wote uliotolewa. Asante.
Asante.